About to lift you out. He's about to turn the medical report. He's about to free you. He's about to open new doors, bringing new opportunities, new relationships. The pit is not your destination. Get ready to rise.
To get the pit, dial *811*397#. *811*397#.
Mtazamaji, karibu katika Dira ya Magwiji jioni ya leo, jioni ambayo ni Jumamosi ya tarehe 21 mwezi huu mrefu tu wa Januari. Sijui unatutizama ukiwa upande gani, lakini natumai uko salama. Je, wazazi mko tayari katika kurudi shuleni Jumatatu tarehe 23? Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Karibu tena. Taarifa hizi zinazofuata ndizo tulizozipa uzito jioni ya leo.
Rais William Ruto ametangaza mipango ya kuupanua mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia. Alisema hayo wakati wa hafla ya kutawazwa kwa Henry Juma Odonya kuwa askofu wa dayosisi ya Kikatoliki ya Kitale. Watahiniwa kote nchini waendelea kusherehekea matokeo ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 wa mwaka jana.
It is my great honor to announce Faith Kipyegon Athletics.
Na bingwa wa dunia na Olimpiki Faith Kipyegon kwa mara nyingine aliteuliwa mwanamichezo bora wa kike mwaka 2022 wakati wa sherehe ya kuwatuza wanamichezo bora wa mwaka za Soya.
Na mpenzi mtazamaji, naitwa Wanjiru Mbugua na nahodha anayesaidia katika upande wa pili ni Lucy Mwaura. Naam, Rais William Ruto ametangaza mipango ya kuupanua mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, akiongea katika uwanja wa maonyesho ya kilimo wa Kitale wakati wa hafla ya kutawazwa kwa Henry Juma Odonya kuwa askofu wa dayosisi ya Kikatoliki ya Kitale. Rais Ruto alisema ekari 200 za gereza kuu la Kitale zitatengwa kwa ajili ya upanuzi wa mji huo. Taarifa kwamba inaendelea kukaangwa, kwa hiyo tutaisubiri, ikifika nitawajulisha tena. Na katika taarifa nyingine, naibu wa rais Rigathi Gachagua amesema serikali itakabiliana na walaghai katika sekta ya chai na kahawa. Rigathi amesema mapato duni kwa wakulima wa sekta hizo yanasababishwa na makundi hayo. Aidha, Rigathi alisema serikali itaweka mikakati kuhakikisha wakulima wa sekta hizo wanapata faida zaidi.
Lakini pesa ya wakulima hamutakula tena, hamutakula. Hiyo watu ya KTDA niliwaita nikawaketisha chini, nikaambia hii mambo ya kupimia wakulima pesa kama dawa mwache. Bonus iko mzuri kiasi, lakini tutaendelea. Mambo ya maziwa ilikuwa na ile kitu inaitwa state capture. Watu wawili watatu ndio wanakula jasho la mkulima. Hii kahawa iko makatel. Hapa wanatununulia kahawa shilingi 80. Pale ng'ambo wanauza shilingi 3,000.
Hii pesa ingine katikati iko mlolongo mkubwa ya watu hapa katikati. Sasa rais ameniambia hii watu yote mlolongo mkubwa kati ya mkulima ya kahawa na mwenye kunywa kahawa, ondoa hiyo watu yote waondoke, mkulima akae direct na yule. Unataka niwaondoe ama niwachane na hawa?
Na kwingineko, maafisa polisi huko Ngong, kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini, wamefanikiwa kupata nambari bandia za usajili wa magari pamoja na sare za polisi kutoka kwa wahalifu ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakaazi wa sehemu hiyo. Wahalifu hao wamekuwa wakilenga maeneo ya burudani.
Nambari gushi za usajili wa magari, sare za polisi na mashine za kuchimba ni baadhi tu ya vitu zilizopatikana kutoka kwa genge la wahalifu baada ya siku zao 40 kutimia. Haya yalijiri baada ya umma kutoa taarifa kwa maafisa wa usalama kuhusiana na wahalifu hao ambao wamekuwa wakiwahangaisha.
We received information from members of public that there was a breaking which was going on within Matasia at a bar called Home Club. Our officers on patrol responded swiftly.
Kukamatwa kwao kumejiri baada ya maafisa wa usalama kuzidisha juhudi zao za doria.
Basically, we thank the members of public for the cooperation and we urge them to continue with giving us information so that we make our area safe.
Kwingineko, wakazi wa eneo la Lodwar, kaunti ya Turkana, wanahofia usalama wao baada ya mwanabiashara mmoja kupigwa risasi na wahalifu.
Tulia, mara tukasikia milio ya risasi. So from the hearing tumejua tu iko very close. Mimi nikafungua mlango nikacrawl chini mpaka hapa chini kwa hii miti.
Na mwisho, katika kaunti ya Kakamega, wahalifu wamepewa onyo na kamishna wa kaunti hiyo John Odengo kufuatia ongezeko la visa vya wizi katika barabara kuu ya Kakamega kuelekea Kisumu.
Wakati huu ambao hii vituo viwili ziko hapa ya polisi na ya administration wataungana pamoja na wafanye kazi kwa bidii ili kuhakikisha ya kwamba wananchi wanapata huduma ya security ya kutosha, na wale ambao walikuwa na nia ya kuja kutumbukiza maiti hapa kwa River Yala, basi hiyo ni jambo ambalo itakuwa ni imesikwa kwa kaburi la sahau.
Kwingineko, mkutano baina ya wahandisi wa halmashauri ya barabara ya maeneo ya mashambani KeRRA, viongozi na mwanakandarasi wa barabara moja inayounganisha Gachie na Kihara katika eneo bunge la Kiambaa utaandaliwa Jumatano ijayo baada ya wakazi kuandamana na kufunga barabara hiyo kutokana na hali yake duni. Mbunge wa Kiambaa Njuguna Wanjiku aliwataka wakazi kuwa na subra, akisema mkutano huo utatatua shida zao.
Wakazi na wahudumu wa matatu walioghadhabika walitatiza shughuli katika barabara hii. Waliwasha moto magurudumu na kupanda migomba barabarani, ikiwa miongoni mwa mbinu za kuelezea ghadhabu yao kuhusu hali mbaya ya barabara hii.
Tumeamua kuchukua hii hatua juu sasa hawa wakubwa tunawaambia hii maneno hawashughuliki na hii maneno. Sasa tumechoka na hii barabara juu kila siku ni vumbi, ukiamuka ni vumbi.
Ukinyesha gari zinazama. Na hizi barabara zingine kutoka tu na kuendelea na huko juu zimemalizika. Mbona hii itengenezwe? Na ni barabara kidogo.
Choka na hizi ahadi za uongo. Tunaambiwa barabara itakuja kutengenezwa, hakuna barabara inatengenezwa. Miaka nenda miaka rudi. Tumekuwa tu barabara ya sehemu moja tu, kia hapo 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 karibu na Kihara hospitali. Haipitiki.
Wakazi wanasema hali ya barabara hiyo huwapotezea muda mwingi wa usafiri, kuathiri afya yao na matatizo mengine, huku baadhi yao wakilazimika kuhama. Ilibidi naibu kamishna wa kaunti hiyo Peter Maina kuingilia kati kutuliza ghadhabu za wahudumu wa matatu waliodai kupata hasara kutokana na hali ya barabara hiyo.
Tumepata hii habari na tumekuja na tumeona vile kumeendelea. Ni kweli barabara ni mbaya na barabara imechukua muda, lakini tuko hapa kuhakikishia Ya kwamba hili jambo ni jambo ambalo serikali inajua.
Kwenye barua iliyobainishwa na runinga ya KBC, mbunge wa sehemu hiyo Njuguna Wanjiku aliahidi hatua za dharura kukarabati barabara hii katika muda wa wiki 3 zijazo.
Vyakula vingi vinavyouzwa humu nchini vinakosa virutubishi vinavyohitajika kujenga mwili wa binadamu na kudumisha afya bora. Taasisi ya Lishe Bora humu nchini imesema waandalizi wa vyakula huuza bidhaa duni. Afisa mkuu wa taasisi hiyo Dr. David Okeo ametoa wito kwa mashirika ya kudumisha ubora wa bidhaa humu nchini kuhakikisha waandalizi wa vyakula wanadumisha viwango vya lishe bora vinavyohitajika.
Matumizi ya lishe bora ni muhimu kwa afya njema. Hata hivyo, familia nyingi hazina uwezo wa kujipatia lishe bora. Taasisi ya lishe bora nchini imesema kuna haja ya kuimarishwa kwa ukaguzi wa vyakula kwa manufaa ya umma.
We discovered that there's a gap that is existing on review of foods because the focus was on standards, but the expertise were missing from the value chain of food.
It also provides for regulation of standards and practice of the profession to ensure effective participation in matters relating to nutrition and dietetics.
Taasisi hiyo imetoa wito kwa mashirika ya kudumisha ubora kushirikiana ipasavyo. Afisa mkuu wa taasisi hiyo Daktari David Okeo alitoa wito wa kuhamasishwa kwa umma kuhusu ubora wa vyakula, kinyume na dhana ya watu wenye tatizo la uzani.
The Kenya Bureau of Standards will give us compliance in terms of conformity to maybe codex standards. However, they will not tell us whether it is toxic or detrimental to the human body. So when you see a diamond mark, it is not necessarily meaning that the food is safe.
Works very well for human consumption from a nutritionist perspective.
Wataalamu wa masuala ya lishe wamewahimiza kuhakikisha kuwa wanatumia vyakula vilivyo na virutubishi vinavyohitajika kujenga mwili.
Particularly linoleic and linoleic are essential fatty acids, but more importantly is that they are very critical in the development of the human. So it is wrong for somebody to say that you don't need fats. You need it dearly in your diet.
Welcome you to the eating of fat, 35 to 38% every day, and 15 to about 19 or 17% protein. And the rest you can give carbohydrates. Given a reference number on our website.
Na basi mtazamaji, unajua kule kwetu tunasema mwili huwa haujengwi na mbao, unajengwa na lishe bora. Kwa hiyo sijui wewe unawapa familia yako nini, sijui unapenda kuwaandalia nini. Mimi napenda sana ugali, naweza kula ugali hata kama mara mbili kwa siku ama kila siku ya wiki, lakini asubuhi huwa sijiwezi kabisa kula ugali. Sijui wengine huwa wanasema ho, ukila ugali asubuhi ndio utapata nguvu siku nzima. Mimi kwangu Lakini anategemea vile unapopenda wewe. Haya, taarifa hiyo ya lishe bora ndiyo inatupeleka katika pumziko letu la kwanza jioni ya leo. Usiende mbali.
Now, there have been varying opinions in regards to wife inheritance, with others claiming that it is a backward and inferior practice and should be discarded, and others claiming that no, it holds some significant value.
Remember, when the kings want to marry, normally they do selection and find out where to get a wife.
Yes.
This is more of genealogy or genes, continuity of genes.
But again, the person who paid the dowry to have the woman is dead now. Why would I stay where the marriage certificate, even the marriage certificate given at the civil registrar's office, I think it becomes null and void.
Yes, it's nullified upon death.
It is nullified upon death.
Ni vizuri vile walikuwa nasema ati unaweza chukua a man from the family, but mimi I tried it. Nilijaribu kuchukua shemeji yangu na nilichokutana naye hata siwezi eleza.
Next on Pakani.
We are officially conducting an inquest into the undercover operation dubbed Hidden Leaf. Tukisuspect wewe ama Sergeant Omwami cause failure to this mission, there will be repercussions.
Tumepata changamoto kwa mipango yetu, lakini jitku ukusojira.
Kurumu imane.
Mardo na kuhakikishia.
Mardo maakawada.
Hii mission ni classified. Hakuna mtu atajua. Only mimi na DIG.
If they need him alive, then we need him dead.
Jamaa, wamekuwa nani ndo waanze kutupatia hizo order?
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji. Kumbuka pia unaweza kuendelea kuongea nasi katika mitandao yetu ya kijamii at Wanjiru Mbugua, at Jamila Mbugua na pia vile vile at KBC Channel 1. Basi kuna rafiki yangu mmoja yuko kule Kilifi anaitwa Paul Chivatsi, Chivatsi ya Wagiriama, sio Chivatsi ya kule Vihiga. Anasema kwamba yeye kwake lishe bora ni maharagwe na anaweza kula hata kama ni mara tatu kwa siku. Haya. Naam, Rais William Ruto ametangaza mipango ya kupanua mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia. Akiongea katika uwanja wa maonyesho ya kilimo ya Kitale wakati wa hafla ya kutawazwa kwa Henry Juma Odonya kuwa askofu wa dayosisi ya Kikatoliki ya Kitale, Rais Ruto alisema ekari 200 za gereza kuu la Kitale zitatengwa kwa ajili ya upanuzi wa mji huo.
Rais William Ruto akiandamana na waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi pamoja na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula waliungana na maelfu ya waumini wa Kikatoliki katika hafla ya kutawazwa kwa Henry Juma Odonya kuwa askofu wa dayosisi ya Kikatoliki ya Kitale. Ni hapa ambapo rais alitangaza mipango ya upanuzi wa mji wa Kitale katika juhudi za kukabili msongamano wa muda mrefu kwenye mji huo.
Ardhi ya kupanua mji wenu wa Kitale, mko na matatizo tayari. Nishakubali ya kwamba ile prison iko hapa town tutahamisha, muweze kupata mahali ya kupanua mji wenu wa Kitale.
Viongozi wa kaunti hiyo ya Trans Nzoia walitumia ziara hiyo ya rais kutetea maendeleo, wakisema kuwa eneo hilo limesalia nyuma kimaendeleo.
Mara ya mwisho kuona rais wa Kenya katika jimbo la Trans Nzoia ilikuwa mwaka wa 1992. Tumejenga hospitali yetu hapa Referral Hospital, tunataka tuipake level 5, lakini tungependa tusaidie tupate equipment. Watu wetu wanaenda kule Eldoret, wamejaza kule Eldoret.
Baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza walioandamana na kiongozi wa taifa waliwakashifu viongozi wa Azimio kufuatia madai mapya kuwa kinara wa ODM Raila Odinga alishinda uchaguzi uliopita.
Kwamba wale ambao sasa wanataka kufufua mambo ya mwaka jana, tunawaambia wapoe kidogo. We want to move forward and meet the challenges of the day. Shortage of food, shortage of water, improving the farmers' capacity and ability to produce food and many other things.
Rais William Ruto alimpongeza Askofu Juma na kumhimiza kuendeleza mipango ya elimu ya mtangulizi wake.
Congratulations, our new bishop.
We wish you well. You have our support. You have our prayer as you take over the mantle from our good friend Anthony Crowley.
Na kwa hivyo neno la Mungu ni mwanga katika mapito milima kule West Pokot. Neno la Mungu ni mwanga katika mapito ya wote ambao wanaishi Trans Nzoia, na tunaomba ya kwamba neno la Mungu lizidi kuongoza jimbo letu.
Askofu Maurice Crowley ambaye amekuwa akiongoza dayosisi hiyo kwa takriban miaka 24 alipongezwa kwa kudumisha amani na maendeleo katika eneo hilo.
When I think about, somebody asked me, what will you do now? Will you go back home? And I said, go back to minus 19. I think I'll think twice about it, because here, that is a lovely climate.
We will not allow you to go and retire in a place of minus 19 degrees. We will not allow you. You're going to stay here with us. And I want to request the church to allow us to have Bishop Crowley to stay with us in his retirement.
Pia ningependa kuchukua dakika ya pili kumpongeza askofu ambaye anastaafu, Bishop Crowley. Mimi ni rafiki yake, alitaja pia Weta na wengine wengi. Amefanya kazi nzuri.
I encourage you to take up the education sector that Bishop Crowley was famous for, to ensure that our schools get the right support, the right counsel, the right leadership to bring up our children.
Ben Chumba, Dira ya Magwiji.
Naam, hongera kwa Askofu Henry Juma Odonya kwa kutawazwa. Tukutakia kila la heri. Na kwingineko, shule na watahiniwa kutoka pembe zote za nchi wameendelea kusherehekea matokeo ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE mwaka 2022. Huko Kericho, wakazi wa sehemu ya Buchenge, eneo bunge la Ainamoi, walimiminika nyumbani kwa mtahiniwa Silas Kiprotich wa shule ya upili ya wavulana ya Kericho aliyejipatia alama ya A. Wakazi hao wamekiri ndio mara ya kwanza kwa mwanafunzi wa sehemu hiyo kupata alama ya A.
Kijiji cha Buchenge huko Ainamoi, kaunti ya Kericho. Silas Kiprotich, mtahiniwa bora zaidi kutoka shule ya upili ya wavulana ya Kericho, anaendelea na shughuli zake za kawaida. Na ghafla bin vu, majirani wanaanza kumiminika hapa. Punde si punde wanaanza kusherehekea ufanisi wake kwa kumbeba juu kwa juu na kuimba nyimbo za pongezi. Kulingana na naibu chifu wa Buchenge, Kiprotich ni mtahiniwa wa kwanza kutoka sehemu hiyo kupata alama ya A.
Leo hii niko na furaha kubwa sana kwa kijana ambaye ameonyesha heshima na ameonyesha mwangaza kwa hiki kijiji chetu, na tunashukuru sana.
Kwa hii area ni history sasa. Ni huyu kijana wa kwanza kupata A. Ule mwingine alipata A minus.
Nikapata A plane ya 81 points. Nataka niende University of Nairobi nifanye medicine and surgery.
Shule ya St Ignatius Mukumu huko Kakamega inasherehekea ufanisi baada ya mtahiniwa wa shule hiyo kupata alama ya A ambayo haikupatikana kwa miaka mingi iliyopita.
Wanafunzi 141 wanaenda university direct. They scored C plus and above. Hii haijawahi patikana kwa muda mrefu sana.
A long journey, but I thank God for helping me succeed, because kupata hii marks haijakuwa rahisi.
Kwa upande mwingine, shule ya upili ya wasichana ya Butere watahiniwa 16 walijipatia alama ya A.
Our candidates of 2022 have actually lifted our mean score as a school from 8.3 in 2021 to 8.7 in 2022.
Kutoka kaunti ya Narok, shule ya upili ya wasichana ya Oletipis ilikuwa katika hali ya kusherehekea baada ya kufanya vyema kwenye mtihani huo.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo anasema ya kwamba watahiniwa 135 walifuzu kujiunga na chuo kikuu.
That is a high number, and especially from the marginalized counties, getting such number of girls transiting to the university is very encouraging.
I'm glad to be the one who's given this country this airplane. Yeah, and I like to pursue medicine at the University of Nairobi, God willing.
Those parents who think that it is not important to educate the girl, I think this is a situation where we are disapproving them. Girl child education is as equally important as the boy child education.
Na uamuzi wa waziri wa elimu Ezekiel Machogu kutoorodhesha wanafunzi au shule bora kwenye matokeo hayo umeendelea kuzua maoni mseto kutoka kwa walimu wakuu wa shule za upili.
Yeah, you should have mentioned maybe the top, maybe even the top 50 students nationally, or maybe the top 10 schools nationally, because this is a national exam. And whether you like it or not, there is competition.
To some extent, it brings in unhealthy competition because people would want to get to the top and be announced, be mentioned.
The schools in northern Kenya generally, and in northeastern in particular, and in Mandera County in particular, performed very well. From where I come, Mandera South constituency, there's one single school which is now sending about 128 students to the university.
Nancy Okware, Dira ya Magwiji.
Shaka ni furaha isiyo kifani kuona wanao wakipita mitihani, na kwa hiyo tunawapa hongera kwa wote ambao wamefuzu. Naam, kwingineko, Wizara ya Maji imetangaza mipango ya kukabiliana na uhaba wa maji nchini. Akizungumza baada ya kukamilika kwa warsha ya siku mbili ya maafisa wakuu wasimamizi wa mashirika ya maji na mkuu wa idara katika Wizara ya Maji, Katibu Mkuu wa Maji Dr. Paul Rono alisema wadau katika sekta ya maji waliohusika kwenye warsha hiyo walikubaliana mbinu tofauti za kukabili uhaba wa maji kama vile uchimbaji visima, ukarabati wa visima vilivyoharibika na kujengwa kwa mabwawa katika sehemu kame ili kushughulikia uhaba wa maji. Mipango hiyo inapaswa kutekelezwa katika muda wa kati ya miezi 3 na miezi 6.
We have come up with a number of initiatives, intervention, which we believe that if they are implemented, the country will be able to sort of address the immediate need for water. The short-term initiatives, some will run for a period of 3 months, some will run for a period of 6 months, and the longest will run for a period of 1 year. And we believe these initiatives will run hand in hand with also the major dam infrastructure which has been pronounced, so that as we also focus on the major dam infrastructure, also these particular critical small, small initiatives are also implemented.
Naam, kule kwetu Limuru, mamangu namuona huwa akijaribu sana kuyaweka maji, anayahifadhi ili kuweza kuyatumia wakati ambapo maji yake kwenye mfereji hayana presha ya kutosha. Na nafikiri tukiendelea katika hali hiyo sisi kama Wakenya na pia vile vile kupanda miti, bila shaka tutakuwa mahali pazuri katika siku zijazo. Namuona mwenzangu Lemoka anajizatiti kukuletea taarifa za spoti punde tu baada ya breki inayofuata. Usiende mbali.
Bonyeza *811*817#.
Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Wahibrania 13 mstari wa 8.
Kupata Waibrania bonyeza *811*817#. *811*817#.
I want you to investigate everything about that darn veterinarian. And when I say everything, I mean everything.
I came back because
I just want to know if I still have a job here.
Be quiet. I don't want to talk to you. Alonso, answer me.
Did you go into town to meet up with Rodrigo?
I wish there was something I could do to get him off my back. But I can't. That man Matakan is evil. If I had the courage, I would have already put an end to this suffering.
We must seek justice, Rodrigo. Promise me you will do it. Promise me you will avenge Tulio. Swear to me, son.
Naam, hujambo mtazamaji na karibu sana katika Darubini Michezo. Mimi ni Art I Lemoka. Charles Katul na Ruth Chepngetich walitoa ubingwa wa mbio za nyikani za kilomita 10 wakati wa mashindano ya kitaifa yaliyoandaliwa katika uwanja wa mafunzo wa Prisons huko Ruiru, kaunti ya Kiambu. Na wakati huo huo, timu ya taifa ya mbio hizo inayojiandaa kushiriki kwenye makala ya 44 ya mbio za nyikani za dunia tayari iko kambini kujiandaa kwa mbio hizo zitakazoandaliwa tarehe 18 mwezi Februari jijini Bathurst, Australia.
Charles Katula alishinda mbio za wanaume za mizunguko mitano baada ya kushinda kwa muda wa dakika 29 na sekunde 16 mbele ya Isaac Kibet aliyekuwa wa pili, naye Dennis Kipngetich akamaliza watatu kwa muda wa dakika 29 na sekunde 23. Bingwa wa mbio za marathoni za Boston Ruth Chepngetich alitawala mbio za wanawake na kushinda kwa muda wa dakika 32 na sekunde 56 mbele ya mshindi wa shaba ya Jumuiya ya Madola Sheila Chepkirui aliyekuwa wa pili, naye Zena Jemutai akamaliza watatu.
Kwangu hii inanisaidia, ni kama speed wa kwangu. Juu mimi nimehama kwenda 42 kilometers. So inanisaidia kupata speed.
Kwenye mbio za kilomita 8 kwa wavulana wasiozidi umri wa miaka 20, Samuel Kibathi mwenye makazi yake nchini Japan alishinda kwa muda wa dakika 23 na sekunde 10 huku akiwazidi kasi Simeon Maiwa na Rono Shadrack waliomaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi Mercy Sang alishinda mbio za kilomita 6 kwa wasichana wasiozidi umri wa miaka 20 kwa muda wa dakika 19 na sekunde 44, na Chepkirui Miriam akamaliza wa pili sekunde 11 nyuma, huku Miriam Chemutai akiridhika na nafasi ya tatu.
Have a huge potential in terms of the talent, and I believe that if everything done well, everybody should be able maybe to win this. It is not a preserve of anyone at all. And I'm looking forward maybe to see that maybe in the near future somebody else can be able maybe to supersede, coming from Kenya, to supersede the 5, maybe 6 times in a row in the near future.
Timu ya Kenya Prisons ilishinda mbio za kupokezana kijiti mbele ya KDF na polisi zilizofunga orodha ya tatu bora. Chama cha riadha Kenya kilitumia mashindano hayo kuichagua timu ya wanariadha 50 watakaoshiriki kwenye mashindano ya Sirikwa Classic, awali yakijulikana kama Agnes Tirop, tarehe 4 mwezi ujao katika kijiji cha Lobo Kapsaret, kaunti ya Uasin Gishu.
Na vizuri sana Barclays Fedha kwa taarifa hiyo. Bingwa wa dunia na Olimpiki Faith Kipyegon kwa mara nyingine tena aliteuliwa mwanamichezo bora wa kike mwaka 2022 na kuhifadhi taji iliyotawaliwa mwaka 2021 wakati wa sherehe za kuwatuza wanamichezo bora wa mwaka za Soya zilizoandaliwa katika ukumbi wa jumba la KICC hapa jijini Nairobi. Mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia Eliud Kipchoge aliteuliwa mwanamichezo bora wa kiume mwaka 2022 na kumpokonya bingwa wa Jumuiya ya Madola Ferdinand Omanyala taji hiyo aliyotoa mwaka 2021 huko Kakamega.
It is my great honor to announce Faith Kipyegon Athletics.
Bingwa mara mbili wa Olimpiki na dunia ambaye pia ni mshindi wa taji ya Diamond League Faith Kipyegon aliteuliwa mwanamichezo bora wa kike mwaka 2022 huku akihifadhi taji aliyotoa mwaka 2021. Alimshinda nyota wa tenisi Angela Okutoyi na mshindi mwingine wa tuzo ya Diamond League Beatrice Chebet baada ya kuridhisha zaidi katika mbio za mita 1500 mwaka jana.
As well.
This is so fast. Kipyegon, the greatest 1500 meter runner in history.
Kipyegon alishinda nishani ya dhahabu ya dunia jijini Oregon na nusura avunje rekodi ya dunia huku akishinda taji ya Diamond League.
For my expectation this year, I expect high performance. I expect that God will grant me a good health towards this year, 2023. To run a world record, of course. I'm still laid up. Last year I missed, and I hope this year I will fulfill it by grace of God.
Bingwa mara mbili wa Olimpiki na mshindi mara moja wa dhahabu ya dunia Eliud Kipchoge aliteuliwa mwanamichezo bora wa kiume mwaka jana, huku akimshinda mshindi wa mwaka 2021 ambaye ni bingwa wa Jumuiya ya Madola Ferdinand Omanyala aliyekuwa wa pili. Kipchoge aliyeshinda marathoni 10 duniani alivunja rekodi ya dunia huku akishinda mbio za marathoni za Berlin mwaka 2022. Alipokea tuzo hiyo mbele ya Emmanuel Korir aliyekuwa watatu nyuma ya Omanyala. Mchezaji gofu Andrew Wahome na mchezaji mpira wa kikapu Medina Okot walipokea tuzo za wanamichezo wanaochipuka. Kocha wa timu ya voliboli ya KCB Jafeth Munala aliteuliwa kocha bora, na yo timu ya KCB ya voliboli ikatoa tuzo ya timu bora ya kike. Timu ya raga ya Kabras Sugar ilitoa tuzo ya timu bora kwa wanaume. Mnyanyuaji uzani Helen Wawira na bingwa wa mita 10,000 na 5,000 Simon Kibai walishinda tuzo za wanamichezo bora wa kike na kiume wanaoishi na ulemavu.
These are the men and women who have done Kenya proud on an international scale. They have worked long, they have worked hard, and they deserve all the plaudits tonight.
Bila shaka kongole sana kwa washindi wote waliotuzwa hiyo jana. Chelsea na Liverpool mechi hiyo imeishia sare ya 0-0, na mechi nyingine za EPL zinaendelea. Bournemouth na Nottingham 1-0. Leicester City wamefunga 2-1 kwa Brighton. Southampton na Aston Villa mechi hiyo pia ipo katika dakika ya 65, 1-0. Southampton wanaongoza. West Ham na Everton 2-0. Everton wanavuta 2-0. Crystal Palace na Newcastle mechi hiyo itakuwa inachezwa baadaye mwendo wa saa 2, lakini mechi kubwa itakuwa hiyo kesho, Manchester United na Arsenal. Mimi ni Art I Lemoka na nimetoka.
Mpenzi mtazamaji, huyo anaitwa Lemoka na ametoka. Bila shaka Lemoka tutakuwa tunaisubiri sana tena kwa hamu ile mechi kati ya Arsenal ambaye ni timu yangu na Manchester United. Na kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa ya Dira ya Magwiji jioni ya leo, naitwa Wanjiru Mbugua na nakutakia usiku murwa. Kwa heri.
With Glovo you have the city in your hands. Unatamani chakula different, order Glovo ujaribu restaurant mpya. Unataka drinks zaidi, order Glovo ushangilie timu yako. Download the app and order anything you want.
There is no wealth without health, and it all begins here. And regular exercise. Your Health Show brings you an array of health information to keep you informed and healthy. Real people and real stories.
Kulazwa kwa wodi, baada ya siku mbili tatu nikapelekwa theater.